Tusonge mbele. Watu 9 miongoni mwao watoto wawili wameaga dunia usiku wa kuamkia leo baada ya kuhusika kwenye ajali ya barabarani kwenye barabara kuu ya Nairobi Nakuru Nairobi. Ajali hiyo ilitokea karibu na mtaa wa Kayole, kilomita 10 tu kutoka mjini Naivasha na kuhusisha basi na matatu moja ikiwaacha zaidi ya abiria 30 na majeraha. Kulingana na walioshuhudia, ajali hiyo ilitokea wakati dereva wa basi alikuwa analiendesha kwa mwendo wa kasi ili kupita magari mengine kabla ya kugongana ana kwa ana na matatu hiyo. Basi lilohusika ni la kampuni ya Green Line na lilikuwa linaelekea jijini Nairobi kutoka eneo la magharibi. OCPD wa Naivasha Wilson Sigei alithibitisha ajali hiyo.
There was a bus coming from Western en route to Nairobi, and unfortunately he was overtaken and came head-on collision with a matatu which was going on the opposite direction.
Gari imekuwa inakimbia, tuseme imekuwa speed kama ya 80. So wakati tumefika kwa hii mafuta, tumepata kuna premium imetokea hapo, ikaingia tu kwa barabara na ikaslow, na sisi gari ilikuwa ina high speed, so there's no way angeshika emergency. So wakati amejaribu kuihepa, ndio tukapatana na Nissan head on collision.
Sasa dereva kuja, alikuwa anakuja akikimbisha gari na spidi, na tunajaribu kumwambia punguza spidi juu tuko na watoto na tuko na watu wengi, hataki kusikia. Yaani tangu tuanze safari tulikuja tu hivyo hivyo tu, venye anakuja tu anatupeleka na spidi, anapunguza, akifika mahali anajisahau, anakuja tu hivyo tu kando. Sasa kufika hapa hivi Naivasha, wakakongana na mwingine, watu wameumia, tumepata mainjury, wengine pia wamekufa.